Niliungane na wenzangu kwamba kwa historia ya Coco Beach wote tunaifahamu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ni sehemu ambayo imekuwa na mgogoro ya mara kwa mara, imekuwa kila wazo linalokuja la kuendeleza Coco Beach linakwama. Baada ya kuona kwamba tunayo Coco Beach na fukwe zingine zote katika mkoa wa Dar es Salaam, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu ni kwamba Coco Beach kubaki kuwa eneo la umma la watu kwenda wote bila kujali kipato, lakini liboreshwe. Na hicho ndio tulichokifanya, kwamba Coco Beach leo hii haina mwekezaji. Kama zamani unaweza ukasikia hivi sasa hivi hapa tulipo, nani kauziwa Coco Beach? Nani kapangishwa Coco Beach? Coco Beach inabaki kuwa eneo la umma la watu kuja kuenjoy na kufurahia wote. Na baada ya kupewa maelekezo ya mamlaka za juu kutoka Mheshimiwa Rais kupitia Waziri Mkuu, mimi kama mkuu wa mkoa na wasaidizi wangu, mstahiki meya, wakurugenzi, nilikuja nikatoa maelekezo. Maelekezo yangu ya siku ya kwanza ilikuwa ni kuwajua wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika eneo hili, na daftari hilo nilinunua mwenyewe na nilianza kuandika mwenyewe, tukawajua siku ya kwanza wako 51, baadaye wakaongezeka na hatimaye tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwao. Na wapongeza sana wafanyabiashara wa hapa kwa ushirikiano mkubwa waliotupa sisi serikali. Na kupitia hadhara hii narudia tena, vibanda hivi ambavyo tumevipata ni ushirikiano wa wadau wa makampuni mbalimbali ambayo yanashirikiana nasi bila serikali kutumia fedha yoyote kuweza kuwajengea vibanda vizuri wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara hapa. Napongeza sana makampuni hayo yote, siwezi kuyataja, lakini makampuni mengi yamefanya kazi hiyo kwa kusaidia serikali na kupitia wao, kwa sababu watajenga vibanda hivyo. Natamka rasmi na naelekeza wafanyabiashara wote waliokuwepo tuliowahakiki wanapaswa kuwa wanufaika wa kwanza na wasitolewe katika eneo hili. Narudia tena, wafanyabiashara wote tuliowakuta katika eneo hili mliohakikiwa, jitihada zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, msiwaguse, wabaki hapa wafanye biashara. Mimi msiite kwamba watoto wa Makalla, nataka waitwe watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Wote tuliowakuta hapa waitwe, na waliopewa vibanda watakaojengwa ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo eneo hili litaboreshwa, kutakuwa na vibanda vizuri kuanzia hapa mpaka kule kwa awamu ya kwanza mpaka Golden Tulip. Kama walivyosema wenzangu, Huu ni mwanzo tu. Tunataka kutumia fukwe zote za Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza utalii na kuwawezesha wafanyabiashara na kuwawezesha watu wetu kuweza kuenjoy na kutumia maeneo hayo kwa ajili ya kupumzika, lakini yakiwa yameboreshwa. Leo baada ya kuboresha vibanda hivi tutapata wafanyabiashara zaidi ya 600, kwa maana mtu mmoja mmoja kufaidika. Lakini pia hatutoishia hapa, tutaendelea na maeneo mengine, lakini tutahakikisha kwamba eneo hili tutakapoendelea kwingine liwe limekamilika. Mtu unakuja unakula miogo, chipsi, mishikaki, vyakula, samaki, kila kitu, starehe. Na mimi si ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama? Kama leo hata nikiamua mkeshe, mtakesha tu. Dar es Salaam oye! Mimi ndio nitakayesema kwamba bwana saa 7 hii basi tufunge, au nikijisahau na mimi nikalala ni moja kwa moja mpaka asubuhi. Dar es Salaam oye! Niwashukuru sana. Na tukielekea katika kufanya biashara muda wote, nimefarijika kwamba mabenki yametuunga mkono, wakiwepo wadau wetu wakubwa katika hili wametupa ushirikiano. Benki ya NMB mahali popote walipo, piga makofi kwao kwa kazi. Tunataka hapa mfanye miamala, we njoo umeweka hela yako M-Pesa na nini, wale titolea hapa hapa, utapata huduma zote, kwa sababu mambo yote yatakuwepo hapa. Na nimeona na banda fulani hapa la wenzetu wa CRDB, nao wote tunataka mshirikiane, tuone kwamba wananchi wetu hapo wanapata huduma za fedha wakiwa hapa. Wallet yako kama haijajaa vizuri, lakini una muamala hapa, toa hapa hapa, mambo yataenda vizuri kupitia benki zilizopo hapa ikiwemo NMB. Matarajio yetu ni kuona kwamba eneo hili linapata huduma zote. Nafurahi hapakuwa na umeme. Tulipokuja hapa nikaelekeza umeme umeletwa, TANESCO hoye. Hapakuwa na maji, wameleta maji. Tunataka huduma zote ziwepo hapa. Lakini pia tutataka watu watakaoogelea hapa wawe na usalama. Tayari tumewapa eneo la vijana wetu watakuwa akiwafundisha watu na kuwaokoa watu kwa usalama wao watakapokuwa katika eneo hili. Niwaombe nyie wote watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan mlioko hapa, mfanye usafi kulilinda eneo lenu na mandhari iendelee kuwa nzuri. La pili, usalama katika eneo hili uendelee kudumishwa, na naamini vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kila tutakapokutana katika weekend, usalama utaimarishwa. Lakini pili, na mpango ambao tumeweka pale, eneo kubwa lililoko lingine pale tulifanye kwa ajili ya parking ya magari mengi zaidi kupaki, baada ya watakaotoa hivyo vifaa vya ujenzi tupaki, tupate eneo la watu wengi kuweza kupaki. Mwisho, mpango huu kwa awamu hii umefanyika vizuri sana, na nikupe pole mkuu wa wilaya kwa vimemo vingi, kwa usumbufu mwingi unaopata kwa watu kutaka maeneo haya. Kila mmoja analitaka eneo hili hapa, lakini walioko sasa kwa awamu hii ambao mmewapa wakamilishe vibanda vyao. Wale ambao hawatokamilisha kwa wakati, wapeni wanaotaka wengine. Maana kuna makampuni tumewapa wanasuasua, wapeni watu wengine. Kuna makampuni mengi wapewe. Baada ya hapo, maelekezo yangu kwa halmashauri ya Kinondoni, hakikisheni awamu itakayofuata pale alipoishia DC mstari, Kama kuna maeneo yoyote, mstahiki meya, simamia na mkurugenzi wako, msitoe maeneo mkaja mkaingia kwenye migogoro. Kaeni katika vikao muhakiki na mpitishe kwa DC, alafu mlete kwa mkuu wa mkoa, ili tusije tukao mambo yakaenda hapa yakabadilika tukaingia katika matatizo. Hatuhitaji kuona kwamba eneo hili wanapewa watu hovyo hovyo. Nia yetu ya kwanza ni kuwalinda waliokuwepo na tumefanikiwa hilo. La pili ni wale ambao watatoa huduma saidizi kuona kwamba hawa wanafanya biashara vizuri zaidi, lakini mwisho ya yote tutahitaji na wafanyabiashara wengine kwa sababu maeneo yapo, lakini kuwepo na umakini mkubwa wa kuwapa hao watu, taratibu zifuatwe, mpitishe kwa mkuu wa wilaya. Na kwa sababu mimi ndo kiranja na msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa huu na nimepewa jukumu hili la kuhakikisha mambo yote yanaenda, msiniruke. Mkifanya tofauti nitaingilia, na kwa kweli hamtopata baraka zangu. Nataka twende vizuri, na mkiona na fukwe zingine tutahamia kwa utaratibu huu tuliowakuta, tunawaendeleza, na baada ya hapo tunaweka na watu wengine kuboresha eneo hilo. Kinondoni oye! Basi siku ya leo ni siku tu ya awali. Jamani, niseme nisiseme, kuna surprise za kutisha hatujazitoa leo. Yale magari yaliyokuja sio yale, ni bado. Shughuli hii rasmi itakuja kuzinduliwa na waziri mkuu, na ndio maana nataka mabanda yote yakamilike kwa haraka wiki hii, tumlete waziri mkuu azindue, atengeneze njia, na nitamshawishi na Mheshimiwa Rais afike katika eneo hili. Kwa hiyo siku ya waziri mkuu atakapokuja hapa, mambo yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo kutakuwa na surprise za kutosha katika eneo hili. Ndugu zangu, leo ni burudani. Hebu tujimwage sasa, tuleteni burudani, maana wengine ndo hii ndo outing. Sasa mimi naenda wapi? Maana mimi mwenyewe sitoki hapa, nataka kuona mambo yanaenda vizuri. Maana unakaa umejifungia ndani, huwezi kwenda disco. Mimi leo hapa ndo mtoko. Tuanze mambo, twendeni. Nawashukuru sana, watu wanataka burudani. Asanteni sana.